DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni Mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Urusi yadai kuwaua wanajeshi 100 wa Ukraine mjini Zhytomyr. Mabomu ya Urusi yadaiwa kushambulia makazi ya wakimbizi 400 huko mjini Mariupol. Na Ujerumani imeondosha mkururo wa mwanzo wa vizuizi vya kukabiliana na virusi vya korona kitaifa. Habari kamili. Moscow. Shambulio la Urusi katika kituo cha mafunzo cha karibu na mji wa kati wa Ukraine wa Zhytomyr ladaiwa kuwaua wanajeshi 100 wa Ukraine na wengine wa kigeni. Hayo ni kwa mujibu wa habari za Urusi ambazo hazijathibitishwa. Taarifa hizo zinatolewa katika kipindi ambacho kwa siku ya pili jeshi la Urusi liliripotiwa kutumia silaha nzito za makombora ya masafa marefu la Kinsha tangu livamie Ukraine. Msemaji wa wizara ya ulinzi wa Urusi Igor Konashenkov amesema shambulizi hilo lilifanyika katika kituo cha jeshi cha mkoa wa Mykolaiv. Serikali ya Urusi imesema kituo hicho kilikuwa muhimu kwa ajili ya ujazaji wa mafuta kwa mizinga Ukraine na kadhalika. Wameripua karakana ukarabati wa mizinga hiyo. Hata hivyo, bado haijawa wazi silaha gani hasa zimetumika katika shambulizi hilo la Zhytomyr. Lviv. Mamlaka katika mji wa bandari uliozingirwa nchini Ukraine, Mariupol, imesema jeshi la Urusi limeshambulia shule ya sanaa ya mji huo, eneo ambalo lilikuwa na wahifadhi takriban watu 400 waliopoteza makazi. Imesema jengo la shule limeteketezwa kabisa na kwamba watu hao wanaweza kuwa wamesalia chini ya kifusi, ingawa bado hakujawa na taarifa za vifo. Jumatano iliyopita majeshi hayo pia yalidaiwa kulishambulia eneo la watu lenye kuwahifadhi watu. Kwa hivyo, kwa tukio hili la awali, mamlaka ilisema watu 130 waliokolewa, lakini wengi wao walibakia katika mabaki ya jengo. Mariupol, mji wa bandari ya kimkakati katika bahari ya Azov, umezungukwa na vikosi vya Urusi wakikata nishati ya umeme na maji, huku ukikabiliwa na mashambulizi ya mabomu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mzingiro wa Mariupol utaingia katika rekodi ya kihistoria kutokana na kile alichodai uhalifu wa kivita ambao umefanywa na vikosi vya Urusi. Berlin. Ujerumani imeondosha mkururo wa mwanzo wa vizuizi vya kukabiliana na virusi vya korona kitaifa, hatua ambayo imezusha wasiwasi kwa taifa hilo linaweza kuendelea kuibuka tena kwa ongezeko la virusi vya korona. Kuanzia leo hii, abiria wa treni za kutoka jiji moja kwenda jingine hawatalazimika kuonyesha cheti cha uthibitisho wa chanjo, kipimo cha hivi karibuni cha korona au umepona ugonjwa wa COVID-19. Katika maeneo mengi ya kazi kadhalika, waajiri hawatalazimika wafanyakazi wao kuwakagua kuhusu masharti hayo kabla ya kuingia katika maeneo yao ya kazi kama ilivyokuwa mwanzo. Hata hivyo, masharti mengine kama kuvaa barakoa katika maeneo ya ndani yataendelea kutumika hadi Aprili 2 pale ambapo majimbo 16 ya Ujerumani yatakapofanya tathmini nyingine baada ya majuma haya mawili ya mwanzo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Brussels. Watu 4 wamekufa baada ya gari kugonga umma wa watu uliokusanyika kwa ajili ya sherehe maarufu za Carnival huko katika mji wa kusini wa Ubelgiji wa Strepy Balconies. Mkasa huo wa leo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Ubelgiji Belga. Limesema watu wengine 12 wamejeruhiwa vibaya, likimnukuu meya wa jiji jirani la Lelivia ulio umbali wa kilomita 50 kusini mwa jiji la Brussels, Jacques Gobert amesema watu wengine 20 wamepata majeraha madogo madogo. Hata hivyo, haikuweza kufahamika mara moja kama tukio hilo lilikuwa la kupangwa au la. Kutokana na mkasa huo, mamlaka ya mji huo wa Ubelgiji kwa sasa umejiweka katika hatua ya dharura. Dubai. Nchini Yemen leo hii waasi wa Houthi wamefanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya kiwanda cha gesi asilia, kiwanja cha kusafisha maji, kiwanda cha mafuta na kituo cha nishati nchini Saudi Arabia. Vyombo vya habari vya umma nchini Saudi Arabia vimesema hakuna vifo vilivyoripotiwa, ingawa muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen umesema mashambulizi yameharibu magari ya raia na makazi ya watu. Waasi wa Houthi wameongeza mashambulizi yao ya kuvuka mipaka dhidi ya Saudi Arabia katika kipindi hiki ambacho pia mazungumzo ya amani yakiwa katika mkwamo na mgogoro ukiwa umesababisha uharibifu mkubwa huko Yemen tangu mwaka 2015. Seoul. Jeshi la Korea Kusini limesema Korea Kaskazini leo hii imefyatua kinachohisiwa kuwa ni makombora masafa mafupi kuelekea baharini, ikiwa ni siku chache baada ya taifa hilo pia kufyatua kombora la masafa marefu ambalo halikufanikiwa. Wizara ya ulinzi ya Korea Kusini imesema iligundua ufyatuaji wa makombora hayo kutoka katika eneo lenye mifumo mingi ya kurushia roketi kwa upande wa pwani ya magharibi ya Korea Kaskazini. Wizara hiyo imesema inafuatilia kwa karibu hatua hizo na kuimarisha vyema utayari wake. Katika taarifa zilizotolewa na kwa nyakati tofauti na ofisi ya rais ya Korea Kusini, imesema itaitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Taifa kwa ajili ya kujadili kile ilichokiita ufyatuaji wa makombora masafa mafupi wa Korea Kaskazini. Na hatimaye Medan, wahamiaji wawili wamekufa na wengine 26 hawajulikani walipo baada ya kivuko kilichokuwa kimebeba idadi kadha ya wahamiaji kuzama katika eneo la bahari la pwani ya Indonesia. Boti ya uvuvi iliyoundwa kwa mbao ilikuwa na abiria 89 pale ilipoanza safari zake kwa uelekeo wa njia zisizo na ulinzi wowote kwa shabaha ya kufika Malaysia. Lakini muda mfupi baada ya safari, chombo hicho kilianza kuingia maji kabla ya kukumbwa na dhuruba kali ya mawimbi. Maafisa wanasema miili iliyopatikana ni ya mwanamke na mwanaume na watu wengine 61 waliofanikiwa kuokolewa na kupelekwa hospitali. Lakini abiria wengine hadi sasa hawajulikani walipo. Raia wa Indonesia wanaotafuta kazi kinyume cha sheria katika nchi jirani ya Malaysia mara nyingi huhatarisha maisha yao kwa kushiriki namna ya hatari ya kuvuka bahari, na ajali katika maeneo hayo zimekuwa za mara kwa mara kutokana na hali mbaya ya hewa na hatua duni za kudhibiti usalama wa vyombo vya abiria. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Afrika wiki hii.